Sasa tuweke kitu halisi. Hilo la kwanza. La pili, bajeti zetu ziwe shirikishi. Bahati mbaya sana tunakuja hapa tunakaa, tunaongea, tunapanga, alafu tukifika huko vituoni hatuwashirikishi wenzetu. Pita tukiwauliza watumishi, mnajua bajeti yenu? Hatuijui. Kwa ina maana meneja akija hapa na mhasibu wao wamemaliza. Hapana. Bajeti iwe shirikishi. Tunapotoka hapa mwende mkawashirikishe. Tunapokuja tunarudi tarehe ngapi? 17. Yaani iwe bajeti yako inajulikana na watumishi wako. Watumishi walioko kwenye kituo chako waelewe bajeti yetu ya mwaka huu ni kiasi hiki. Naweza mnakaa kabisa kama bajeti yetu ndio hii. Sasa kwa mwezi tujitahidi kuzalisha kiasi gani? Tunapanga, si team work. Sasa ukiwa unajua wewe manager tu na mhasibu, utakuwa uwatendei kazi haki wale watumishi. Shirikisheni bajeti hizi. Kila mtu ajue kwamba kituo chetu bajeti yetu ni kiasi fulani. Na ili tufikie malengo haya lazima mkae sasa, ili tufikie hii bajeti tufanye nini? Kwa hiyo mwashirikishe watumishi wote. Lakini matumizi yenu yazingatie uwezo wa kituo. Huwa tunakaga kwenye migao ile, unaona watu wameweka matumizi makubwa lakini walichokipata ni kidogo. Sasa unajiuliza mbona hakuna mlingano? Kwa matumizi ya kituo yazingatie uwezo wa kituo, lakini kipaumbele kikiwa ni maslahi ya watumishi.